Alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie na wafuasi wake na amani. La yashrabanna ahadukum, asinywe mmoja wenu kaima, hali ya kuwa mimi ni mwenye kutegemea. Kalma yao haya minal imani, ni kutokamana na imani. Inna Allaha jamilun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, yuwaupenda uzuri. Qul, sema, amantu billahi, nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha ulingane. Almar'u, mtu man ahabba, yuko pamoja na ampendaye. La yadkhulul jannata, haingii peponi, namamun, mwenye kutongeleza. Ittaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamra, japokuwa ni kwa ubali wa tende. Wa hadha, assalamu alaikum wa minkum.
Wala
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kuwasikia watoto wa Rawda Jim kutusomea somo la hadithi, watakuja watoto wa Alfaslu Alawwal kuja kutusomea somo la Aqidatul Awam. Watakuja watoto wa Alfaslu Thani kuja kutusomea somo la Aqidatul Awam. Mimi ni wadogo wadogo sana, ndio maana nakosa kusema. Songea hivi. Sasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi yanabi'il ulumi wal hikam. Wa ba'd. Amamakum tullab min fasl الثاني الابتدائي، لقد وقفنا أمامكم لنقرأ لكم شيئا من عقيدة العوام. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بسم الله الرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله قديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وعد وآله وصحبه ومن تبع سبيل حق خير مبتدع. وبعد، فليم بوجوب المعرفة بواجب لله عشرون صفة، والله موجود قديم الباقي مخالف الحق بالإطلاق، وقائم غني وواحد واحد قديم ولد عالم بكل شيء، سميع البصير ومتكلم، له صفات سبعة تلتزم، وقدرة إرادة سمع بصر، حياة علم كلام الصبر، وجائز بفضله وعدله لكل ممكن كفعله. وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
Hawa ni watoto wa Alfaslu Thani. Twawaomba watoto wa Alfaslu Thalithi mulaqatu tariqi wapite na hapa.
Assalamu alaikum.
Mkono mmoja nyuma tu, mkono nyuma tu nyuma.
Si lazima.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qaidul hurril muhajjalin. Thank you.
بلغ الرسالة
Thank you.
وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن دعا بدعوته واتبع سنته واقتفى أثره وسار على منهجه إلى يوم الدين. وبعد، نحن طلاب من مدرسة المروة الإسلامية في الفصل الثالث الابتدائي، وسنقرأ لكم شيئا من ملاقات الطريق. بسم الله الرحمن الرحيم.
Thank you.
Ya akhi, ndugu yangu, hadha alqalama, chukua hii kalamu. Madha afalu bihi, nifanyie nini? Uktub bihi, andika nayo. Haya nawilni, haya nipe mimi. Hal sami'ta ma qala al-ustadh? Je, umesikia aliyosema mwalimu? La, hapana.
Hapana, ma
Ma sami'tu, sijasikia.
sijasikia.
Wa madha qala, na ni kitu gani amesema?
Na ni kitu gani amesema?
Qala, amesema innaka tubdiu, hakika wewe wachelewa. Naam, ndio.
Naam,
Ana ataakharu, mimi nachelewa. Fil baiti, nyumbani.
fil nyumbani.
Wa kaifa tataakharu, na vipi utachelewa? In hana alwaqtu, ukichunga wakati. Lianni, kwa sababu mimi akhdimu walidi, namtumikia mzazi wangu. Walimadha la tudhakiruhu, na kwa nini umkumbushi yeye? Liannahu, kwa sababu yeye sayadhunnuni kaslanun, atanidhania mimi ni mvivu. Wa hal huwa yuhibbu almadrasati, na je yeye yuaipenda madrasa?
Naam, ndio.
Naam, ndio. Yuhibbuha kathira, yuaipenda sana.
Yuaipenda sana.
Wa kaifa yaqulu anta kaslanun, na vipi atakudhania wewe ni mvivu? Wa huwa yuhibbuha, na yeye yuaipenda. Akhtatu, nimekosea. Sayaqulu mujtahidun, atanisema mimi. Idha takartu, pindi nitakapomkumbusha yeye. Wa maa salama, na pamoja na amani. Haya wa ila liqai, haya na mpaka tutakapokutana. Wa ila huna nantahi. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Watakuja watoto wa Alfaslu Rabi' kuja kutusomea somo la tajwid.
Kutokamana na kilima kimoja. Anta muntahuna kuntum min kalimataini, kutokamana na vilma viwili. Min tahtiha in tatuba walan tafalu ma tanwini, pamoja na tanwin. Fi'atun tuqatil jannatun tajri hayyatun tas'a. Wa ila huna nantahi. Nahnu talabatun min alfasl ar-rabi' al-ibtidai. Fashukran wa jazakumullahu khairan.
Baada ya kuwasikia Alfaslu Rabi' kutusomea somo la tajwid, sasa hivi tutaingia katika ad-dauru thania, tutasikiliza alqasida Hayashime Ikhwani.
Amani shikana na chamandani, kitabu cha thamani akhira na duniani, ni kitabu cha thamani akhira na duniani. Ni kitabu cha thamani akhira na duniani, ni kitabu cha thamani akhira na duniani, ndicho kitabu cha shani. Okozi lisha imani, ndugu mwepushe shetani hima ukiingiani, ndugu mwepushe shetani hima ukiingiani. Ndugu mwepushe shetani hima ukiingiani, ndugu mwepushe shetani hima ukiingiani, Thamani kitabu chake Manani, kizuri chenye thamani. Mwisho sala na amani zishuke kwa Adnani, mida insi na jani wakisoma Qur'ani. Mida insi na jani wakisoma Qur'ani. Mida insi na jani wakisoma Qur'ani. Mida insi na jani wakisoma Qur'ani.
Baada ya kusikia kaswida ambayo ilikuwa ina lengo kubwa sana, watakuja watoto wa Alfaslul Khamis kuja kutusomea somo la balagha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nahmadullah jalla wa ala, nahmaduhu lijami'i al-ayati wal ala, wa nashkuruhu shukra man ufiya min al-bala, wa nastaghfiruhu lana wa liwalidina ولمن له حق علينا وللمسلمين من كل ذنب قولا وفعلا، ونتوب إليه من كل توبة عبد لا يملك نفسه هدى ولا يستطيع أن يدفع عنها ضلالا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مماثل، وأشهد أن سيدنا محمدا نبيه ورسوله ذو المقام الأعلى، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الذي اختص الله به فضائله، وعلى آله الذين آمنوا بالله ورسوله وصدقوا بما قال، وأصحابه الذين فازوا بالاقتداء بالجهاد وغيره فنالوا الدرجات العلى. أما بعد، الواقفون أمام حضرتكم أيها السادة ثمرات من ثمار هذه المدرسة الإسلامية. لقد أخذنا شيئا من فن البلاغة لنعرض عليكم أنها من أهم الفنون التي ندرسها هنا، والله المستعان ونسأله التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. أنواع الأمر، sampuli za amri. Aslu ya amri, asli ya amri. Al-ilzamu wal-ijab, ni kulazimisha na kupasisha. Wakad yatanawwau ila maani mukhtalifa, na huenda ikagawanyika kwa maana mbalimbali. Bihasabi alqaraini, kwa kiasi cha dalili. Wasiyaqi lkalami, na mapelekeo ya maneno. Al-amru ilzami, amri ya lazima. In kana min al-adna, ni kutoka juu kwenda chini. Nahau, mfano. Aqimu ssalah, simamisheni swala. Wa atu zaka, na mutoe zaka. Adduau, amri ya dua. Min al-adna ila al-ala, ikiwa ni kutoka chini kwenda juu. Nahau, mfano. Rabbi ja'alni minas salihin, ewe Mola wangu mlezi nijalie mimi ni miongoni mwa watu wema. Al-ibahatu, amri ya ibaha. Kakaulihi taala, ni kama neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa idha qudiyati salat, basi zama kunapomalizwa kuswali. Fantashiru fil ardi, basi tawanyikeni katika ardhi. Al-tahdid, amri ya kutisha. Kakaulihi taala, ni kama neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. I'malu ma shi'tum, fanyeni lile ambalo kwamba mwataka. Innahu, hakika yake, bima ta'maluna basir, kwa yale ambayo kwamba mwafanya ni mtambuzi. At-tahdid, amri ya kushinda. Kakaulihi taala, ni kama neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa'atu bisuratin min mithlihi, basi leteni sura mfano wake. Al-ihanatu, amri ya kuteza. Kakaulihi taala, ni kama neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kunu hijaratan, kuweni mawe, au hadida, au chuma. Hadhihi ila maani ukhra, basi leana kwa maana mengine. Takarna dhikraha, tumeacha kuitaja. Liliikhtisar, kwa ajili ya ufupisho. Wa ila huna intaha isti'raduna, fashukran wa jazakumullahu khaira. Wa nahnu talabatun min alfasl alkhamis albitidai. Wassalamu alaykum wa kulla am wa antum bil khair.
Shukran. Insha Allah, hawa watoto waliokuja ni watoto wa Alfaslu Sadis, wamekuja kutusomea somo la fiqhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wa kullu ma'i'in, na kila cha maji maji, kharaja min as-sabilaini, kimetoka kutokamana na njia mbili, najisun, ni najisi, illa almaniya, isipokuwa manii, wa ghaslu jamii al-abwal, na kuosha mkojo wote, wal arwath, na vyoo vyote, wajibun, ni lazima, illa baula sabiyi, isipokuwa mkojo wa mtoto mdogo, alladhi, ambaye kwamba lam yakuli taam, hajaanza kula chakula, fa innahu, basi hakika mkojo huo, yatuhuru birashil mai alaihi, hutahirika kwa kunyunyuziwa maji juu yake, wala yufa an shay'in minan najasat, na wala hakisamehe kitu kutokamana na najisi, illa liyasira minad-dami, isipokuwa damu kidogo, walqaihi, na usaha, wama la nafsa lahu saila, na ambacho kwamba hakina damu yenye kutiririka, idha waqa fil inai, sana kitakapotiwa katika chombo, wamata fiha, na kikafa ndani yake, fa innahu la yunajisu, basi hakika hicho hakinajisishi.
Wal hayawanu
kulluhu tahirun, na nyama wote ni tahara, illa alkalba wal khinzir, isipokuwa mbwa na nguruwe, wama tawallada minhuma, na ambacho kwamba kitazalikana ndani yake, au min ahadihima, au mmoja kutokamana na hao wawili.
Walmaitatu kulluha,
na maiti yote, najisun, ni najisi, illa samaka wal jarad, isipokuwa samaki na panzi, wal adami, na maiti ya mwanadamu, wa yuksalu linau, na uosha chombo, min wulukhil kalbi, kutokamana na kurambwa na mbwa, wal khinzir, na nguruwe, saba marrat, mara saba, ihdahun, moja yake, biturabi, ni kwa mchanga, wa yughsalu min sairi najasat, na uosha kutokamana na baki ya najisi, maratan, mara moja, taati alaihi, hupitisha juu yake, wathalatatu afdalu, na mara tatu ni bora zaidi. Wa idha takhallalat alkhamratu, na pindi litakapokuwa si kitembo, binafsiha, hilo lenyewe kwa nafsi yake, tahurat, limetahirika. Wa in khullilat, na itakapofanywa siki, bitarihi shay'in fiha, kwa kutiwa kitu ndani yake, lam tathur, halitotahirika. Wa ila huna nantahi, wa kullama raaitum min zallatina fama'dhiratan minkum, wa nahnu fil fasli sadis al-ibtidai.
Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Baada ya kuwasikia watoto wa Alfaslu Sadis, watakuja watoto wa Raudha Ba kuja kutusomea somo la hurufu.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Inshallah, watoto acheni fujo tafadhalini, watoto acheni fujo. Sasa hivi twajiandaandaa kuangalia tamthilia ya watoto wa Madrasatul Marwa. Tuangalia tamthilia, twajiandaa kwa ajili ya kuangalia tamthilia ya watoto wa Madrasatul Marwa.
Assalam.
Insha Allah, kwa kuwa watoto wa tamthilia wanajiandaa kidogo, tutasikia Al-Qur'anul Karim kutoka kwa watoto wa Al-Faslu Sabi'.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu ssalihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.
Shukran kwa Al-Qur'anul Karim. Haya, sasa hivi ndio watoto wa tamthilia wataingia kuja kutufurahisha na machache insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanafamilia wanajiandaa kwa ajili ya kula chakula.
Ha, hivi huyu leo twala naye?
Ndio mke wangu, kwani kuna tatizo gani kula naye?
Ilikuwa nauliza tu.
Papo hapo mkewe Matran ameondoka mezani akiwa na hasira nyingi mno.
Watoto wa siku hizi hawana adabu. Yaani hivi huyu anauliza mimi nala nao. Makubwa.
Mke wangu, mbona umeondoka kwenye meza ya chakula? Je, kuna kitu hakikufurahishi?
Ndiyo, nahisi mikono ya mamako ni michafu. Imenitibua nafsi yangu ikanifanya nipoteze hamu ya kula.
Mke wangu, je, ni hilo tu ama kuna jambo jengine?
Kuanzia leo nataka umtengee mamako sehemu ya kula na siko tayari kula na yeye meza moja.
Sawa mke wangu, je, ni hilo ama kuna jambo jengine?
Haswa mume wangu, uwepo wa mamako kwenye nyumba hii umenikosesha raha kabisa.
Mke wangu, katika hali hii, je, kuna suluhisho gani?
Naona tumhamishe tumpeleke katika nyumba za wazee Chuda.
Sawa mke wangu, muhimu ni furaha yako.
Sawa, sasa niache nikapumzike.
Sawa mke wangu.
Matran ameondoka chumbani kwa mkewe na kuelekea chumbani kwa mamake.
Mwanangu, mbona mke wako ameondoka kwenye meza ya chakula? Ama anaumwa?
Ndiyo mamangu, mke wangu hajisikii vizuri kwa leo.
Sawa, fanya haraka umtafutie dawa ama kafanye matibabu, asije akatufia bure. Si wamjua babake tena, asije akaanza visa bure hapa.
Namjua mamangu. Sawa mke wangu. Mama, kesho kuna mahali nataka nikupeleke.
Sehemu gani hiyo mwanangu?
Sehemu tulivu tu yenye amani mamangu.
Sawa, vile niko naye sina shaka juu yako.
Sawa mamangu. Kwa sasa niache nikamtafutie dawa mke wangu.
Sawa, wacha na mimi nijipumzishe.
Sawa mama.
Ghafla bamkwe akampigia simu na kumweleza kuwa kesho anamhitaji nyumbani kwake.
Mke wangu, unajua kwa nini baba yako amenipigia simu?
Ha, sijui mimi, tajua kesho tukifika.
Sawa mke wangu.
Lidhani sijui anitia nini, kumbe mke wangu. Mgeni wewe baba yako ampiga simu, liangalie vile eti lajiita mwanamume. Huyu mwanamume ama gumegume?
Karibuni, karibuni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hali nyumbani pako kwema?
Alhamdulillah mzee. Pako salama tu mzee wangu.
Sijui.
Alhamdulillah.
Karibuni. Mke wangu, katika maisha tunaishi nimefaulu kupata binti mmoja na ni huu pekee. Na kutokea ulipokuja kumtwaa haijawahi kutokea lalamishi lolote, ila hivi majuzi ameniletea malalamishi yenyewe kuhusu mzazi wako.
Ah, kumbe ni hayo mzee wangu. Tulishakaa chini na mke wangu tukaswalisha tatizo hilo.
Mbona mlipokuwa na ugomvi aliniambia, ila suluhisho hakuniambia.
Kwa kweli mimi sijui, kwa sababu wakati tulikuwa tumegombana sikuweza kujua kama malalamishi haya yatakufikia.
Je, ni kweli mtoto wangu? Ala kulli hal, madamu mshasuluhisha, alhamdulillah.
Wanafamilia wanajiandaa kula chakula.
Bismillah, tuanzeni kula.
Mke wangu, mbona simuoni mama yangu?
Ha, mamako yuko store yuala huko.
Kwa nini nauliza hivyo?
Mzee, mimi siwezi kula
Je, kwa sababu gani?
kwa sababu nahisi roho zenyu ni chafu na mikono yenu michafu na roho zenyu pia ni chafu.
Subhanallah.
Mama, mama, twende zetu mamangu, twende zetu peponi.
Kuna nini mwanangu? Kuna nini mwanangu? Twende wapi? Twende mwanangu.
Siwezi kuwa katika familia hii yenye roho chafu na nyoyo chafu.
Baada kunibeba miezi 9 tumboni kwa imani, baada kunibeba miezi 9 tumboni kwa huruma na imani yako ewe mama, baada kunibeba miezi 9 tumboni kwa imani, baada kunibeba miezi 9 tumboni kwa huruma na imani yako ewe mama, mama.
Kibala kuvumilia cha kulipa.
Mama, mama msamehe mama.
Mimi sina niridhie mwanao, mama. Mama, nifanye nini nipate yako salama? Nifanye nini niwe nawe daima? Radhi zako ni muhimu siku ya Kiyama ya mama.
Tamthilia hii ni onyo kwa wale ambao kwamba wanaodharau mama zao na kuwafadhili wake zao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nawaombeni msiwadharau mama zenu na kuweka juu wake zenu, kwani hatuwezi pata pepo isipokuwa pepo iko chini ya nyayo za mama zetu. Wa ila huna nantahi wa naqul assalamu alaikum wal afwa minkum.
Insha Allah, baada ya kuiangalia tamthilia ambayo ilikuwa ina lengo kubwa sana, sasa hivi tutakwenda katika alqasidatul akhira.
Allah, baada ya kusikia kaswida tukufu, sasa hivi tumemaliza istiradhi zetu na mukabbiru saut tutaupeleka kwa ustadhi wetu mudirul madrasa Almarwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mashekhe zetu mulio toka mbali mukahudhuria hapa, pamoja na wazazi wetu wa Madrasatul Marwa Alislamia, pamoja na wanafunzi wetu wa madrasa mbalimbali. Kwanza kabisa twapenda kutanguliza shukrani ziende kwenu nyinyi nyote kwa jumla kwa hili mulilotufanyia leo la kuacha shughuli zenu na kuhudhuria hapa. Na pamoja na kuwa tunawashukuru nyote kwa jumla, kadhalika hatusahau kumshukuru ndugu yetu mkubwa wetu ambaye yuko hapa, ambaye ndiyo kiongozi wa Madrasatu Zulfa na ndiyo kiongozi wa familia yetu ya Alubute, ndugu yetu Ustadh Uthman yuko hapa. Kadhalika tunaye ndugu yetu mkubwa kadhalika ustadhi wa Madrasatu Zainul Abidin Ustadh Uthman Asghar. Tunaye mudiri wa Markazu Salihin ndugu yetu vile vile Ustadh Muhammad Ali. Tunaye kadhalika ndugu yetu, tajiri wetu, bosi wetu, ndugu yetu Ustadh Saad Ali Uthman. Tunaye mwalimu wetu Fadilatul Ustadh Shuaib Hassan Mayani tunaye hapa. Tunaye kadhalika ustadh wangu, kiongozi wangu ambaye kila tukimwangalia twaona sura ya takwa, twaona sura ya wazee wetu Ustadh Abdullah kutoka Madrasatu Sabur. Tunao maasatidha mbalimbali hapa, Ustadh Said Kishki, Ustadh Muhammad Maruf Modizo, kina Ustadh Barisa waliotoka VOK kule, kina Ustadh Ramadhan na wengine kutoka Kilifi. Maasatidha nyote mliohudhuria, twawaambia karibuni sana katika viwanja vya Madrasatul Marwa Al-Islamia. Wazazi wetu kadhalika twawashukuru mkiongozwa na kamati ya kina mama wetu wa madrasa, ambao shukrani huwa hazitoshi kwa wao, lakini hatuna budi ila kusema shukrani kwenu nyote, na haya mlioyafanya jaza yenu iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, katika dakika chache zilizoko mbele yetu hapa tumebakisha dakika 15. Naomba munisikize vizuri. Dakika 15 hizi twataka tuzigawanye mara tatu. Twataka tugawanye dakika 5 kwa kilma kutoka kwa mmoja kati ya mashekhe zetu yule ambao kwamba wao watampendelea atupatie nasaha katika jukwaa hili. Kadhalika twataka tugawanye dakika hizi katika kutoa zawadi, na vile vile tugawanye dakika hizi katika kutoa dua, ili 12 kamili kila mmoja aondoke aweze kwenda kuswali maghrib mahali alipopanga kwenda kuiswalia magharibi. Na kwa kuwa mashekhe walioko hapa ni wingi, na ndugu yangu pale Modi nimesahau kumtaja, na yeye ni mtu ambaye hafai kuachwa kutajwa kwa mambo yake makubwa anayoyafanya, lakini kwa wakati inshallah taala tutamuomba mmoja katika mashekhe zetu watukufu pale achukue nafasi hii, maiki tutampelekea pale pale atupatie nasaha ambazo Mwenyezi Mungu atamwafikia, na bila shaka kura imwangukia bosi wangu, ustadhi wangu, ndugu yangu Saad. Tafadhal mashkuran wa maajura kwa dakika 4 au 3 au 2 au 1 ama sekunde 30. Tafadhal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin, amma ba'd. Yaqulu ash-sha'ir: ta'allam فليس المرء يولد عالما وليس أخو علم كمن هو جاهل فإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت عليه المحافل. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo nimepewa sharafu hii mbele ya wakubwa zangu, mashekhe zangu, asatidha zangu wote walioko mbele hapa wamenisomesha. Ala rasihim ustadhuna mudir wa Markaz Salihin Ustadh Muhammad Ali Uthman, ndugu yangu mkubwa wetu kama alivyotangazwa hapa al-Ustadh Uthman Kifaru, ustadhi wangu Ustadh Shuaib, ustadhi wangu Ustadh Uthman Asghar. Wote hawa ni watu ambao wamenifundisha, lakini na wao wamenipa sharaf kwamba na mimi nisimame katika hafla hii nizungumze. Kihakika na kiukweli wa mambo ni kwamba hafla kama hizi huwa ni za sisi tulioalikwa kuja kusikiliza zaidi kuliko kuzungumza, kwa sababu ni hafla ya isti'radh. Tunataka tuwaone watoto, tuwaone vijana wetu, yale matunda ambayo kwamba yamepatikana katika madarasa hili. Na walillahi alhamd, toka tuhudhurie twayaona matunda, twayaona mazuri yale ambayo kwamba vijana wamesomeshwa katika madrasa hii. Na hii ikidulisha yadulisha ya kwamba walimu waliokuwa hapa, akiweko mudiri wao ndugu yangu Ustadh Muhsin, ya kwamba kwafanywa kazi kubwa katika madrasa hii. Shiari niloitoa ya mwanzo kabisa katika nililoanza kuitanguliza yatuonesha umuhimu wa kusoma, ya kwamba mtu aweza ukawa wewe pengine hata ni mkubwa, umri wako umekwenda juu, lakini yule kijana tunayemwona ni mdogo ambaye kwamba aweza kusoma, aweza kuja kukuswalisha wewe ambaye kwamba ni mkubwa lakini hukufanya nini? Hukusoma. Shairi atuambia taallam falaisa almar'u yuladu aliman, jifundishe kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba yuwazaliwa na yeye ni alim yuwajua. Walaisa akhu ilmin kaman huwa jahilu, wala hakuwa kwamba yule ajuae ni kama mfano wa nini? Wa mjinga. Shairi atuambia fa inna kabira alqaumi la ilma indahu saghirun idha iltaffat alayhi almahafilu, yule ambaye kwamba mwamuona ni mkubwa na umri wake umekwenda juu, lakini ikiwa la hakuingia madarasa kusoma, huyu kijana tunayemuona atusomea pale, akitusomea Qur'ani, basi waambiwa katika swala wewe utaketi nyuma, yule kijana mdogo ndo afanye nini? Akuswalishe wewe, kwa sababu wewe hukusoma, yule kijana amefanya nini? Amesoma. Kwa hiyo tashukuru uwalishi hunu, na umetuonesha kwamba kuna kazi kubwa yafanyia katika madarasa hini, na yatuonesha kwamba walimu wafanya kazi kubwa kuwaongoza na kuwapeleka mbele vijana wetu. Insha Allah Mwenyezi Mungu awatilie baraka na awatilie kheri katika masomo yao haya. Na tumepewa dakika 5 tu, pengine tumezidisha kwa haya machache. Insha Allah mashekhe zangu wako hapa, kama tumekosa basi tusamehewe, na kwa hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukran. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kupata kilma hicho kutoka kwa ndugu yetu Fadilatu Sheikh Saad Ali Uthman, bila kuchukua wakati tutakwenda moja kwa moja katika kutoa natija za watoto.
Nani mama zetu, sijui kama mtasubiri kidogo tumalize kutaja hizi kisha muendelee. Ama hapa mtoto yoyote ambaye tutamtaja atakwenda kuchukua zawadi zake kule. Na mwaka huu hatukutofautisha meza ya watoto wa kike na watoto wa kiume kwa sababu wengi wao ni watoto ambao ni wadogo umri wao, hakuna tatizo lolote wakiwa watakwenda upande wa kule kuchukua zawadi zao. Na itakapokuwa tulimtaja ni mtoto mkubwa, basi sisi kabisa hapa hapa tutasema ile zawadi yake itachukuliwa pale, atakuja kuipokea upande huu wa kina mama. Tukianza kutoka chini kwenda juu, tutaanza na Raudha Jim. Raudha Jim ukitajwa, nenda pale ubusu mkono. Sikiza vizuri haya maneno. Nenda pale, hakikisha umebusu mkono wa yule shekha anayekupatia zawadi, kisha uchukue zawadi yako. Raudha Jim wa kwanza alikuwa ni Zainab Mursal, wa pili ni Awadh Said, wa tatu ni Bwana Mkuu Said. Hawa wawili, wa pili na watatu ni ndugu wamefuatana. Nendeni haraka kule, na mashallah wameshoneshewa kanzu nzuri kwa style nzuri, na mzazi wao Mwenyezi Mungu amjaze kheri inshallah. Oho, mzazi wao yuko pale anambia nimpelekee maiki aimbe ya Rabbi Salama, namwambia tulia kwanza tumalize haya. Faslul awwal. Faslul awwal wa kwanza ni Abubakar Umar, wa pili ni watoto wawili Karima Abdallah na Anima Awad, wa tatu ni Abdallah Muhammad. Ukitajwa naenda kule. Karima, subiri zawadi yako utaletewa wewe. Zawadi ya Karima Ustadh Hudhaifa ije upande wako. Sheikh Omar, nataka chukua ile zawadi. Sheikh Omar, chukua ulete huko. Zawadi upande wa huku ziende kwa Ustadha binti moja kwa moja, yeye ndo ambaye atazipeana. Zawadi ziende kwa Ustadha binti, yeye ndiye ambaye atazipeana zawadi hizo, ingawaja amejificha. Zawadi ya Karima Ustadh Omar ichukue ije upande wa huku. Faslu thani, thani wa kwanza ni Muhammad Hassan, wa pili ni Abdul Karim Nabil, wa tatu ni Ismail Juma. Hawa wote ni watoto wa kiume, wende wakachukue zawadi zao. Muhammad Hassan, na huyu Muhammad Hassan ambaye ndio wa kwanza, zawadi yake itabakia kwetu kwa sababu tumepata habari kuwa waligura mtaa huu jana na kule walikokwenda yule bwana hakuweza kuhudhuria katika hafla. Atakapohudhuria zawadi ni haki yake, tutampa mwenyewe. Abdul Karim Nabil huo wa pili, watatu Ismail Juma. Alfaslu athalith kwenda faslu rabi', wa kwanza ni Tahir Abdallah, wa pili ni Ziada Saif. Ziada Saif, zawadi yako utaichukua kwa mamake Ali Nabil, utaichukua hapo. Zawadi yako Ziada utaichukua kwa mamake Ali Nabil. Watatu ni Juma Hussein, watatu vile vile ni Afiza Akbar. Afiza, wewe pia zawadi yako utaichukua huko kwa mamake Ali Nabil. Wamepatiwa wote hao, zimepotea. Faslu rabi', faslu rabi' wa kwanza ni Mariam Umar Uthman, zawadi yako utakwenda kuichukua kwa mamake Shamim. Wa pili ni Salih Abdallah Lamin, watatu ni Rashid Ali, watatu ni Rashid Ali. Mama Shamim amejificha, lakini zawadi itamfuata vile vile na ataipeana kwa mhusika inshallah. Mariam Umar Uthman, Salih Abdallah Al-Amin na Rashid Ali. Hawa ni watoto wa faslu rabi' waliofaulu zaidi, na hii ni faslu ya dada yetu, ukhti yetu Ustadha Salma, na juhudi yake ni kubwa, na walikuwa na somo la nahau hawa walisome hapa, lakini kwa wakati tukazikata, kwa sababu lau tungeliweka isti'radati zote basi tungeondoka baada al-ishai mubasharatan, tungeliondoka muda huo. Faslul khamis, faslul khamis, zimeonekana zawadi zao. Ustadh Omar, umeipata zawadi ya Mariam?
Khamis. Faslul khamis wa kwanza ni Nafisa Awadh. Zawadi zako Nafisa utazichukua kwa mamake Muhammad Khamis. Wa pili ni Sharifa Khamis, utachukua hapo hapo. Wa tatu ni Amina Umar, utachukua hapo hapo. Mamake Muhammad Khamis naye pia amejificha, lakini zawadi zitamfuata pale pale alipo, azipeane kwa hawa wanafunzi tuliowataja, wote ni wa kike hawa wa darasa la tano, Nafisa na wote mashallah akili zao Mwenyezi Mungu awazidishie. Nafisa, Sharifa pamoja na Amina Umar, mamake Muhammad Khamis. Hizo zawadi utazikabidhi wao wapate na nini. Faslu sadis. Faslu sadis wa kwanza ni Halima Rama. Halima Rama, zawadi yako utaichukua kwa nyanyake Juma Bandem, utakwenda kuichukua hapo kwa nyanya yetu Halima Rama. Rama Salim na Juma Muhammad ndio watatu. Rama Salim, Juma Muhammad, nendeni mkachukue zawadi zenu kule, lakini Halima ambaye ndio wa kwanza kachukue zawadi yako kwa nyanya yetu pale, kisha huo umebusu mkono nyanya akuombe Mwenyezi Mungu ufungukiwe inshallah katika maisha yako duniani na akhira inshallah. Wa mwisho tukimalizia ni faslu sabi. Faslu sabi ndio faslu ambayo kwamba kwa mwaka huu tumekoma nayo, na almafrudh kwetu sisi hapa Marwa wakati huu tulikuwa tuwe tumefika thanawia bila mushkili wowote, bila wasiwasi wowote tena, lakini kwa sababu ya watoto wetu wa kimji, kama tunavyojua watoto wetu wa kimji hali zetu za kielimu husikitisha. Basi mara tumewapata, mara wametoroka, mara wakipewa shahada za sadis wameshadanganyika, tukaziondelea mbali. Lakini mwaka huu tumekoma faslu sabi'i, inshallah tutaendelea, lakini lao ni kuendelea, tumemaliza thanawia miaka mitatu iliyopita. Wa kwanza katika faslu sabi' ni Nuni Tahir, wa pili ni Fatma Khamis, hawa ni wale waliokuwa katika tamthilia. Watatu ni Islam Omar. Islam nenda kule, Nuni na Fatma nendeni huku, mutachukua zawadi zenu kwa mmoja pale, yule ambaye zitakwenda kwake atawapatia. Mama mmoja atawapatia zawadi. Zaenda kwa nani? Naam, Ali, peleka kwa mamake Halima. Kwa mamake nani huyo hapa? Mamake Mwanahamisi. Ndugu zangu tulioko hapa, kufikia hapa ndipo tumemaliza katika kutoa zawadi zetu ambazo ni zawadi mutawadhia na kadhalika, pamoja na kuwa kulikuwa na mapungufu, lakini kuna maneno mawili ambayo nataka niyazungumze hapa kisha tuende zetu. Neno la kwanza, twapenda kuchukua nafasi hii kuwajulisha nyote kwamba kwa dhurufu ambazo haziepukiki, Madrasatul Marwa ilikuwa hatuna budi ila kuanzisha alqismu dakhili, tuanzishe watoto wa boarding wenye kulala hapa na kula hapa, na walillahi alhamdu tunao, na tuendelea takriban mwezi wa tatu au mwezi wa tatu nusu, na mlango wa kuwapokea watoto hawa hapa kwetu uko wazi, na nafasi za kuwapokea watoto hawa hapa kwetu ziko wazi. Tumependa tulitaje hili ili lijulikane, ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kutoa shukrani za dhati kwenu nyote mliohudhuria, na tabaan tusisahau kwamba haturuhusiwi kuondoka mpaka tuombewe Mungu, ndio kule twendako twende salama, na Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu. Ila hadrati Nabii Muhammad al-Mustafa. Al-Fatiha.
Dua zangu hazipandi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma altuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alaina kull asir wa hawwin alaina kull asir wa hawwin alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.